Asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika ukumbi huu na niseme tunashukuru sana kwa juhudi zenu mlizozifanya za kuweza kufika mahali hapa. Kufika kwenu ni sehemu ya mafanikio sana ya shughuli hii.
Mheshimiwa Mzee Cleopa David Msuya, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu, ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana, na sote tunaungana pamoja katika lengo hili kubwa la mradi huu mkubwa wa makao makuu ya kudumu ya dayosisi yetu ya Mwanga.
Hii harambee ni endelevu. Ni endelevu kwamba haiishii tu hapa kwa watu tunaowaona hapa, mpaka watu walioko nje ya hapa watahusishwa, pia watu wengi zaidi na zaidi, ili tuweze kutimiza lengo. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mheshimiwa mbunge wetu ili aweze naye kuongoza kidogo kwenye eneo hili la harambee. Karibu mheshimiwa mbunge.
Ukitaka kula asali usio na aibu kwamba itanigusa huku itaigusa huku, tuende kwenye somo.
Mimi na pledge 2 million shilling kwenye awamu hii.
Asante sana.
Mimi na familia tutachangia milioni 2 pia.
Kama grupu la marafiki wa Baba Askofu tutatoa milioni 2.
Tutaunga mkono kazi hiyo njema na nzuri kwa milioni 10.
Na mimi naongeza hapo milioni 1.
Kabla ya mwisho wa mwezi huu na milioni 1 mwezi ujao.
Kuna watu wa kutoka Moshi, kuna pledge ya jumla ya shilingi milioni 1,650,000. Alafu kuna grupu lingine la watu wa Mwanga, kuna pledge za shilingi milioni 4,050,000.
Sasa ninyi pamoja na mimi tutatoa shilingi milioni 1. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa jinsi ambavyo ametenda mambo makubwa kupitia sisi wachache ambao tumeweza kuwepo leo hapa physically, lakini pia na wenzetu ambao hawakuweza kufika lakini wakaweza kutuma ahadi zao. Tumeweza kupokea cash shilingi milioni 2,500,000 pamoja na dola 100. Lakini pia pledges za hakika zilizotolewa hapa ni jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 43,250,000. Kwa hiyo inafanya jumla ya pledges zetu na keshi ambayo imekusanywa kuwa shilingi za Kitanzania milioni 45,750,000 na dola 100. Mungu awabariki sana sana.